Pamoja na kuinua mikono yao, kisha wakainama vichwa vyao, wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Allahu Akbar. Kisha wakafanya nini?
Baada ya kuinua mikono yao wakainama, wakainama,
Ndiyo. Nimuiname. Haya, hawa wananiangalia. Wakafanya nini?
wakainama vichwa vyao, wakamsujudu Bwana.
Sami Allahu liman hamida. Wakafanya nini? Allahu Akbar. Wakafanya nini?
Wakamsujudu Bwana.
Imamu huyu imamu wangu huyu, yaani maamuma washasujudu.
Yeye bado yuko nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waikali ya Engineer, tunawakaribisha katika mazungumzo ya dini. Kwanza tutaanza na maombi. Ngai witũ mwene hinya wothe, twakuhoya ũrathime gĩikaro gĩkĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũtũhe hinya gũtheremia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa thĩ yothe. Arĩa matakũĩ makũmenye na arĩa makũĩ mathiĩ na mbere na gũgũkumia. Kwoguo twahoya Ngai witũ ũtwĩtĩkĩrie, ũtũhe hinya wa gũkũgoca. Ngai witũ wewe wiki nĩwe tũhoyaga, na we wiki nĩwe tũrahoya ũteithio. Tũtongorie njĩra-inĩ njega nyoroku, njĩra ĩrĩa ũrathimĩte. Amin, amin, amin. Ningeliomba insha Allah, wakazi wa Engineer, ndugu zangu, mji wangu, insha Allah mkaribie hapa tuzungumze ili tuelewane. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, tunachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha nyote Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika muhadhara wetu wa siku ya leo katika mji wa Engineer, na Mungu akipenda insha Allah tunasema atakuwa hapa takriban siku 3 kama atakavyotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo karibuni sana, sisi ni Waislamu na Waislamu ni watu wapenda amani, kinyume na vile watu wanavyohubiri katika vyombo vya habari, kwenye magazeti na porojo porojo za hapa na pale. Lakini Waislamu ni watu wa amani, na sio sisi tu tunasema, lakini ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema maneno hayo, kwa sababu hata jina la dini yenyewe linamaanisha amani ama kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mkutano wetu, kwa kuwa tunaona pia mvua haiko mbali, tutatoa somo kwa ufupi, kisha mwalimu akimaliza kutoa somo tutakuwa na kipindi cha kuulizwa maswali. Kwa hivyo katika yale atakayoyafundisha mwalimu, tutakuwa baada ya hapo na nafasi ya kuulizwa, na anayetaka labda kutoa maoni pia tutampatia nafasi ya kutoa maoni. Waislamu hatuogopi kuulizwa, kwa sababu yale tunayoyafundisha tuna uhakika na tunajua kwamba tuna ithibati ya kile ambacho tunachokisema. Hatudanganyi watu, hatupotoshi watu, tunafuata maandiko kama yalivyoandikwa. Hapa mezani kuna vitabu aina mbili. Kuna kitabu cha Qur'ani na kuna kitabu cha Biblia, na vile vile hata ukija na gazeti na inaweza ikasaidia watu kumwelewa Mwenyezi Mungu, bado unakaribishwa uje na gazeti lako. Hapa ni kutoa dalili, sio maneno na porojo. Kwa hivyo Nitamkaribisha mwalimu ambaye ni Mwalimu Yusuf aje kwanza, kwa sababu watu wengi hawaelewi Uislamu ni kitu gani. Aje atutolee somo kwa ufupi sana kuhusu dini ya Uislamu, inasimamia nini, inamaanisha nini, ili watu hapa kwanza waelewe Uislamu ni dini ngeni au ni dini ya jadi ya babu zetu. Kwa hayo machache, mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo, Ramadhan Kuria wa Kaguo. Kwa hivyo Ustadh Yusuf Muhammad, falyatafadhal mashkura, njoo hapa uweze kufikisha ujumbe kwa ndugu zetu wa maeneo haya ya Engineer.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu, ni mkubwa, haonekani, yupo, hafi, ni wa milele, ni mshindi asiyeshindwa, ni muweza asiyewezwa, ni muumbaji asiyeumbwa, na yeye ni mkubwa na yuko juu ya kila kitu. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo nimefuta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidogo naweza kuwapa tiki lakini nusu. Na ndugu zetu kibinadamu, maana ni ndugu zetu, ni majirani yetu, ni kaka zetu, ni majirani zetu ambao wanasema sisi ni Wakristo. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kweli, kwa majina mimi naitwa Yusufu Muhammad, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kufika katika viwanja hivi vya hapa Engineer, ili nasi tuweze kuzungumza maneno machache ya Mwenyezi Mungu kama atakavyotujalia. Ama kweli mwalimu aliyotangulia ameniomba niombi tuzungumzie Uislamu. Ni kweli somo zuri tu, tuzungumzie Uislamu ni nini na kwa nini sisi tukaamua kuwa Waislamu. Kwa nini? Kwanza, neno Islam maana yake ni amani. Neno Islam, ile assalam ni jina la Mwenyezi Mungu, ni sawa na kusema shalom. Assalam ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna anayeweka amani ndani ya mioyo ya watu isipokuwa Mungu. Wewe hata kama utang'ang'ana, tutakuwa na amani ya muda tu, labda ya kulazimishwa lazimishwa ukawa na amani, lakini ya Mungu ni ya kudumu. Ukiwa na amani ya Mungu ndani ya moyo, utakuwa mpole, utapenda kila mtu, utakuwa mwoga hata kumdhulumu mtu, utajali viumbe vyote, maana wewe kwanza tayari una amani. Ukimwangalia kiumbe unamfikiria ni sawa na wewe. Kwa hiyo ukisema assalamu ni jina la Mwenyezi Mungu, ndani yake mna vitu vingi tu, amani, utukufu. Sasa ikijaa amani ndani ya moyo wako, utafanya mambo ambayo anayataka Mwenyezi Mungu. Hiyo ni moja. Hiyo hiyo Islam ni kujisalimisha. Sio ile umekurupushwa na watu ukatorokea polisi atumejisalimisha, lakini bado wewe utakuwa mwizi tu. Umeogopa tu siwawe. Lakini hii kujisalimisha ni wewe na muumba wako. Unajisalimisha mbele ya Mungu, yani umetii amri, ukatii sheria na utamtumikia Mwenyezi Mungu, ndio inaitwa Islam. Kwa hiyo Uislamu ni upana tu. Kisha tena Waislamu wanaamini manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hata hawa wanaotusikiliza hawa kwa imani ya Kiislamu walikuwa ni Waislamu, lakini wakaondoka. Yaani ni kama unahama nyumbani kwenu, unaenda unajenga kwingine, lakini bado itakuwa ni kwenu huko. Kwa hiyo hawa wote hawa Ni wanyenyekevu waliouacha unyenyekevu wa haki wakaenda katika unyenyekevu mwingine wa kujitengenezea, lakini si kumaanisha kwamba hawatakuwa wanyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu macho yanaangalia vile Mungu anataka, moyo unapiga vile Mungu anataka. Yeye akitaka kulala hawezi kusema silali. Chochote unachofanya unatekeleza amri za Mwenyezi Mungu, bi maana umejisalimisha kwake. Huwezi fanya kinyume na vile unataka. Kama tungekuwa hivyo basi kila mtu angeng'oa macho yake, ameweka kisogoni, mguu kaweka hapa karibu na matiti. Hiyo yote ni amri, huwezi fanya maana umepangiwa. Huo ndio Uislamu. Unaona, unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tuseme manabii wote wa Mungu ni Waislamu? Tunaanza kwanza na baba yetu Adam. Tunaanza na Adam, maana Adam huwezi kumuita mwanadamu. Sikiza vizuri. Adam huwezi kumuita mwanadamu, anaitwa Adam. Sisi ndio tunaitwa wanadamu, watoto wa Adamu, au sio hivyo? 213 Qur'ani.
Qur'ani sura ya 2 aya 213 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Nipe habari.
watu wote
Watu wote, ndio maana nikasema hawa wanaotusikiliza hawa na hawa wako hapa, watu ni watu, watu wote.
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Walikuwa wote wana dini moja tu ya haki aliyokuja nayo Adam. Ndio maana nikasema nyumba yako unaweza kuihama mahali umezaliwa ukajenga mji mwingine, lakini bado huko ni kwenu. Kama sote tumetokana na Adamu na dini ya baba yetu Adamu ilikuwa ni hii tunataka kuitangaza hapa. Sasa wewe ukiondoka ujue bado hii nyumba hiyo ni yenu. Unaweza ukarudi tu wakati wowote ukajisalimisha vizuri na ukaendelea na maisha. Twende mwanangu.
Ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Sasa ikatokea tofauti, hapo ndio vurugu ilianza. Ikatokea tofauti, kila mtu anafikiria anavyofikiria yeye, anafikiria ndivyo, kumbe sivyo.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema,
Mwenyezi Mungu alipoona hii vurugu imezidi kwa hawa viumbe niliowaumba, sasa akaleta manabii, bado ni wanadamu. Hawa manabii kazi yao ilikuwa ni gani?
watoa habari njema na waonyao,
Kumbe manabii kazi yao walikuwa wanatoa habari njema na wanaonya. Habari njema ni umfuate Mwenyezi Mungu, umtumikie Mwenyezi Mungu, umuogope Mwenyezi Mungu ili kesho uingie paradise kwa raha zako peponi. Unakunywa supu, sio hii supu ya miguu ya kuku ambaye kuku wenyewe wametiwa madawa. Huko kuna supu ya nguvu. Hao sasa manabii wakafundisha hilo na wanakuonya ukifanya mabaya una sehemu mbaya ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya wabaya. Hiyo imeandaliwa. Wewe tako sake, ukichagua ubaya Mungu anasema nina sehemu yangu ya kuwaweka hao. Ndio maana manabii kazi yao ilikuwa ni kukuambia ukweli na kukuonya katika njia mbaya. Sasa wewe ni kufuata ama upinge. Twende mwanangu.
na pamoja nao akawateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu.
Pamoja nao ndio ikaja Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani. Ndio vitabu anavyovijua Mwenyezi Mungu. Hizo vitabu ndani yake kuna utaratibu wa kuwaonya hawa wanadamu. Pamoja naye akawateremshia vitabu. Ndio
Inaendelea kusema hivi,
nini?
vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana, na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao.
Ndio. Ndio. Safi. Sasa ile uhasidi na chuki ilipoingia ndani ya mioyo ya wanadamu, tukaanza kutengana. Mwingine anakuambia ifukulene lito. Wewe ndo agirwo guthoma. Lilikuwaje ikawa ni yenu na wakati ni ya Mungu na mimi ni wa Mungu, inakuwaje? Kwa hiyo vitabu hivi walivyosoma, mtu akisoma anaona andiko hili ni kama ni la kwangu, alimfai mtu mwingine. Kikaanza sasa uhasidi na ufisadi. Mungu akasemaje? Akaendelea anasemaje kutufundisha?
Inaendelea kusema, Ndipo Mwenyezi Mungu akaongoza walioamini kwendea haki katika yale waliohitilafiana kwa idhini yake, na Mwenyezi Mungu humwongoza amtakaye kwendea njia iliyonyooka.
Ndio, ndio, safi. Huwezi kuongoka, huwezi kufanya chochote mpaka Mwenyezi Mungu akuongoze. Maana mwili huu kaumba yeye. Anaongoza vipi Mwenyezi Mungu? 6:125 anzia 24.
6:124 inasema hivi:
Nipe habari, tunaanza kuongozwa.
na zinapofikia hoja husema, hatuwezi kuamini mpaka tupewe kama yale waliopewa mitume wa Mungu.
Ndio. Sasa hawa wanaopewa habari wao nao wanaapisha, wanasema hatuwezi kubali mpaka hata si tupewe vitabu kama manabii. Yaani si wote tupewe vitabu, itakuwaje? Sasa nani atakusomesha na wewe utasomea nani? Kila mtu ako na buku lake. Wewe utaambia nani sasa? Lazima kuwe na mwalimu mmoja na wanafunzi. Ehe.
Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye mahala anapoweka ujumbe wake.
Ndio.
Si kila mtu atapewa utume tu.
Twende.
Itawafikia waovu hao dhila kubwa inayotoka kwa Mwenyezi Mungu na adhabu kali kwa sababu ya hila walizokuwa wakifanya.
Safiri mwanangu. Ndio.
Inaendelea kusema, basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza
Kumbe Mungu akitaka, yani haombi, akitaka.
humfungulia kifua chake Uislamu.
Kumbe mwanadamu ukisikia mtu amekuja akwambia nisilimisheni, Mungu amemtaka, akampenda, akamfungulia kifua chake unyenyekevu, akajaza humo ndani unyenyekevu. Mtu anaweza kuja hujamhubiria na kuja anasema mimi nataka kuwa Muislamu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amemtaka.
Naendelea kusema,
Twende mwanangu.
na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumhukumu kupotea, basi kifua chake hufanya kifua chake kizito, kinaona taabu kubwa kufuata huo Uislamu, kama kwamba anapanda mbinguni kusikokuwa na pumzi.
Ndio. Safi. Ndio.
Namna hivi Mwenyezi Mungu anajalia uchafu juu ya wale wasioamini.
Safi.
Na
Na
hii dini ya Uislamu
hii dini ya Uislamu iliyonyooka.
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio Mungu akasema akawaongoza katika njia iliyonyoka wale waliomtii, njia iliyonyoka. Sasa huko tumetoka kwa Adamu. Sisi sote hapa tunasema sisi ni baba yetu ni Ibrahimu. Baba yetu ni Ibrahimu. 2:130 Qur'ani.
Kitabu ni cha Qur'ani sura ya pili aya ni ya 130.
Ndio. Safiri
Bismillahi Rahmani Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
na sana.
Inasema, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Iseme mwanangu. Kumbe Mungu anauliza swali ambaye hakuna mwenye kujibu. Anauliza hivi, ni nani atakaye jitenga na mila ya Ibrahimu? Muherega wa Ibrahimu. Wewe ukijitenga ujue uko kando. Twende mwanangu.
akaichukia dini hii ya Kiislamu
Akachukia dini hii ya Kiislamu.
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
Mungu anasema yule atakayechukia mila ya Ibrahimu, akaichukia dini ya Kiislamu ambaye ndio mila ya Ibrahimu, ameingiza moyo wake katika upumbavu. Sasa wewe hapo uchague, unataka upumbavu ama unataka njia iliyonyooka? Twende mwanangu.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio. Ndio.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ndio. Nini? Ndio. Ndio. Safiri.
Na Ibrahimu akahusia haya wanawe,
Kwa sababu alikuwa na watoto. Sisi sasa hivi ukienda kuzeeka unarithisha watoto wako mali ya kilimwengu, lakini manabii wanawarithisha njia ya kuongoka. Nabii Ibrahimu akawahusia wanawe ambaye ni nani? Ismaili na Isaka. Aliwahusia nini?
na Yakobo pia akawahusia wanawe.
Yakobo ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, na yeye alikuwa na watoto 12, akatoa wasia kwao. Aha.
Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Enyi watoto wangu, Mwenyezi Mungu, huyo ni Yakobo anaambia watoto 12 wa kwake, amekuchagulieni dini hii, sio dini hizi, dini hii. Aha.
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Basi hebu sikia, baba anataka watoto wake wamtumikie Mungu, msife ila na nyinyi mmejisalimisha kwa Mungu na mkamtumikia Mungu, bi maana mmekuwa Waislamu wanyenyekevu. Aha.
Na nyinyi imeisha hapo, mmekuwa wanyenyekevu, yani Waislamu.
Aha.
Huko kwingine tunaenda kwa Mayahudi na Manasara.
Aha.
Inasema, je, nyinyi Mayahudi na Manasara mlikuwapo alipomfikia Yakobo mauti, alipowaambia wanawe, je, mtamwabudu nani baada yangu?
Ndio. Safi. Ndio. Je? Aha.
Inaendelea kusema, wakasema, tutamwabudu Mola wako,
Wakasema nini hao watoto? Tutamwabudu Mungu wako.
Mola wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Ishaka, Mungu mmoja tu, na sisi tunanyenyekea kwake.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Ya kwake. Maneno matamu hayo. Hasa nilisema manabii wote walikuwa Waislamu. Tumegusa Ibrahimu, tunaendelea kugusa wengine kama watatu hivi ndio tuvute maswali. Hey. Nipe 3:52.
3:52 kitabu ni cha Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi mwanangu.
3:52 Qur'ani, yani Al-Imran, familia ya Imrani.
Aha. Ndio. Nipe.
Inasema, lakini Isa, yani Yesu, alipoona ukaidi wao umeshitadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Nini? Alisema nini? Safi.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wakasema nini? Twende.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Tukawa Waislamu.
Waislamu.
Hao ni wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe. 10:84.
10:84 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Huyo ni Musa.
Inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, yani enyi watu wangu, yani inywe kirede gyakwa, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kamili.
Twende mwanangu. Safi. Ndio. Ninyi ni kweli.
Yani kweli kweli.
Maneno matamu hayo. Wewe mtoto 12 101,
Baba 12:101 kitabu ni cha Qur'ani inasema 12:101.
nipe habari. Mtoto wa Yakobo huyo anaitwa Yusufu kama mimi.
Kisha huyu ni Yusufu huyu,
Wewe sio unanielewa?
lakini sio wewe, ni Yusufu nabii.
Sio mimi. Nabii.
Kisha akaomba dua akasema, E Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Akasemaje Yusufu? Ndio. Umenipa ufalme. Twende.
Ewe Muumba mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Twende. Safi.
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu na nichanganyishe na watendao mema.
Ni Muislamu. Mema, yani wazazi wake. Dua hiyo. Tumalizie au 10
71 Nambaba 71:27 inasema bismillahir rahmanir rahim.
71:27. 27.
Tuanze 26. Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu.
Nuhu huyo. Tunachukua baadhi ya manabii, tuliwaambia manabii wote. Sasa ile utakapouliza swali ndio utapata vile vitu vinatoka, bado hazijatolewa vizuri.
Naam. Inasema hivi, na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri.
Twende. Akasemaje Nuhu? Ndio. Ndio. Safi.
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kukufuru kama wao.
Ndio. Ndio.
Inaendelea kusema hivi, Mola wangu nighufurie mimi na wazee wangu
Safi. Unisamehe mimi Mwenyezi Mungu na wazee wangu.
na kila anaingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
Muislamu. Lakini na
Na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Waislamu wanaume, wanawake. Kwa hiyo ukiwa Muislamu faida yake nini? Faida
Faida ya kuwa Muislamu 43:68, kitabu ni cha Qur'an.
68. Faida, yani uko Muislamu unaingia paradise, unaenda unakunywa supu na kina Yesu, kina Muhammadi, kina Daudi huko.
Naam, rehema na amani ziwe juu yao.
Ndio unacheza nini bwana?
Inasema hivi mwalimu wangu, enyi waja wangu mliokuwa wazuri, hamtahuzunika, hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika.
Safi? Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Ndio waliamini maneno ya Mwenyezi Mungu wakayafanyia kazi.
na walikuwa Waislamu kamili.
Waislamu kamili.
Ingieni bustanini, bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu.
Ingieni. Wanawake wetu hatutaacha nje. Tunaingia nao, lakini wakiwa vichwa ngumu wanabaki. Si unanielewa?
Naam, mtafurahishwa humo.
Tutafurahishwa na Mungu huko.
Alafu tunaambiwa watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu, na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda
Bwana safi. Wewe unajua tena nafsi napenda nini Sheikh?
na macho yanavifurahia.
Kuna vitu vingine huko, kuna watoto huko wewe, kama usikilize vizuri. Kuna watoto huko sio wa kawaida.
Watoto wa kike, fafanua vizuri hapo,
Yani akikuangalia hivi wewe unaona kama umekaa miaka 40 hapa. Si hawa kwetu, kuna wengine huko peponi, yani wanawake wazuri.
wale mambo yao yako saa 6.
Yani hawa mambo ni saa 6 na hawajaisema niko kwa siku zangu. Siku za Mungu yeye anasema ni za kwake. Yani huko hakuna. Siku zote yuko safi tu. We vipi?
Naam,
We mtoto sana.
wametwahirika kabisa. Naam baba,
Tumalizie na 40 40.
40 40 kitabu cha Qur'an.
Na kama kuna mtu ana swali kwa ajili ya muda, naona hii anga ya kwenu hapa nayo.
Kama kuna maswali yaje mapema mapema.
Mtu yeyote mwenye swali kuhusu Uislamu, tuko hapa. Yani tuko hapa kufanya kazi hiyo na kuulizwa. Ile unasikiaga, yani ukimwona mtu anapita na kanzu hapa kama shehe wangu hapa, pengine wewe anakukera. Njoo uulizie hapa. Sio tuondoke mbane shehe, si ndio wenyewe. Mtu yote mwenye swali. Naam.
40 40, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Retonere gai mwene hinya wothe mumado oyoirwo nitha, afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Ndio. Safi. Mwenye kufanya ubaya hatalipwa ila sawa na ule ubaya wake.
na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. Safi. Ndio. Iwe humo. Sasa huko ni peponi, habari zake nzito. Hayo ni maneno ambayo yanaelezwa kwa kitabu hicho. Kwa hiyo nani kwanza, Waislamu mkono juu, tujuane kwanza. Naweza kuwa naongea kumbe. Waislamu mkono juu, kama wewe ni Muislamu inua mkono. Mpo eh? Mashaallah, mashaallah. Hata huyu ni yeye. Allahu Akbar. Sasa mbona unaenda mbio hivi bwana? Naishusheni. Na wale wanaosema sisi ni Wakristo mkono juu, wanampenda Mungu, wanampenda Yesu, mkono juu. Wakristo. Hakuna? Wewe shehe. Yaani hapo ulishawasilimisha wote au? Yeah? Wewe rafiki yangu, wewe umekaa hapo hapo. Nyinyi wawili, hebu njoo tusalimiane. Njoo nisalimie tu. Oka. Okonge jemeni, oka tu. Oka.
Naam, karibu sana ndugu yetu, chukua maiki.
Kaka, unaitwa nani ukiitwa unaitika?
Mimi naitwa Kanini.
Kanini.
Paul.
Oh, Paulo Kanini. Sawa bwana. Wewe ni Mkristo? Halo. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo kabisa.
Wewe ni Mkristo? Wakristo ni watu wazuri tu. Mbona unaogopa ogopa? Qur'ani 5:82 kwanza.
Ajue yeye ni mtu mzuri.
Aya 5:82 inasema, umewahi kusikia Qur'ani inasomwa?
Inasema, iseme mwanangu.
Ati?
Umewahi kusikiza Qur'ani ikisomwa?
Korani sijaisikia.
Oh. Basi wacha nikusomee chapter 5 verse 82. Inasema hivi:
Nini?
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu alama kuhereirie, walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema ithuĩ tũrĩ Akristiano, yani sisi ni Wakristo.
Ndio. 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 Aha. Aha. Ni Kwa hiyo hao ndio marafiki wa Waislamu. Ndio huyo hapa ndugu yetu Paulo.
Sema.
Una swali gani unataka kuniuliza bwana? Mimi nataka wewe niulize swali ambayo unasikiaga ukiona Waislamu unataka kuwauliza kitu. Wewe uliza swali aina yoyote.
Mi shida yangu ni pombe.
Pombe? Ah. Yaani unataka kuacha ama unataka kunywa?
Nataka kuacha.
Au unataka kuacha?
Na nimeshindwa kuacha.
Kwa nini?
Hata mimi mwenyewe sijui.
Wewe hujui. Sasa unajua ndugu yangu wewe kijana wangu, tatizo lako wakati matatizo yalikupata ulienda kwa washauri watu wenye matatizo kama wewe. Wakakwambia nywaka nini? Sawa eh? Shida zikaongezeka. Zilipoongezeka ikawa sasa huwezi kuacha, lakini dawa ni hii. Ngoja tuone watu walevi wote wanaokunywa pombe ni rafiki yao nani? Ukimwacha huyo utaacha. 5:90 Qur'ani
5:90 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, inasema hivi: enyi mlioamini,
inasemaje? Ndiyo. Sasa Mungu anazungumza na watu wameamini, wameacha mabaya, na wewe unatakiwa uamini uache mabaya na utaacha pombe. Twende mwanangu.
bila shaka ulevi na kamari.
Ulevi, kamari,
Naomba pia niletee ile Qur'ani ya Kikuyu pale. Mr. Kamau iko pale juu. Naenda uniletee.
Afadhali.
Inasema hivi, wacha kwanza tumsomee kwa Kiswahili kisha tutamtafsiria tena pale.
Aha.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa, yani kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishahara ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Ndio. Ulevi na kamari. Ndio. Twende. Ndio. Naam. Ndio. Aha. Ndio. Kwa hiyo ukitaka kufaulu ni wachane na shetani kwanza, sio unambebaga tu unatembea naye kokoro kokoro, peperu peperu, unalala naye puka puka, unalala naye unaamka naye kila mahali ndio umembeba tu, atakuchokesha ajabu na atakuingiza motoni.
Puka puka
Kwa hiyo ukiona hii ni kazi ya Ibilisi, kwanza unaiepuka.
sana.
Ndio tumekuletea tiba leo.
Wacha tumsomee hiyo Kikuyu. Inasema rĩtwa nĩ Ngai mwene hinya wothe muma andũ ũiyũirwo nĩ tha.
Nini? Ndio.
Atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩtie, njohi na karata ga kũhahatĩria mũnyaka na kũhoywo mĩhianano na ũragũri wa mĩguĩ, macio nĩ magigi ma wĩra wa shaitani, tondũ ũcio mathemagei mothe nĩgetha mũgacĩre.
Unaona sasa eh? Mpe mic. Umesikia Paulo?
Nimesikia.
Wewe ulipombeba shetani mgongoni ndiye anakugongaga anakwambia sasa twende kwa mama Pima, mnaenda. Sijui kwa mama nani mnaenda. Ugadhi Mero. Pesa zako utakuwa unatafuta kazi, unapata pesa, unakimbia kwa mama Pima, maana ulichimbaga kashimo kengine hapo kakuweka pesa na huyo rafiki yako. Huyo rafiki yako kumwacha ni wachane na pombe. Sawa eh? Sasa angalia Biblia vile inatuambia 6:32 Methali. Utakuta watu hapo wana macho mekundu.
Yeye tatizo lake hataka kuacha.
Ndio tunataka tukishamuonyesha hiyo, hasa ndio tumuonyesha ataacha aje.
Mithali ngapi ngapi?
6:32.
6:32 nasema inasema
Hapana. 25. Hiyo ni ya wale wengine.
yule mwingine wa 52.
Hiyo ni dozi ya wale wengine.
Naam.
23.
29. Hebu angalia hapo Methali.
23
Macho mekundu.
29.
Methali.
Mithali tulikuwa tumeenda 6, sio?
Sasa tuko 23 29. Nani apigaye ole?
23 29 inasema, ni nani apigaye yowe?
Nini? Yowe mlevi yeyote akishalewa, kwa sababu ni muoga, hawezi piga mtu. Kwa hiyo anapiga kelele mtaani ndio watu wamuogope. Anaenda akipiga nduru peke yake, hajapigwa na mtu. Na hiyo ni uoga tu, alitengeneza njia ati watu wamuogope.
Ni nani aliaye ole?
Ndio.
Ni nani mwenye ugomvi?
Sasa mlevi yeyote akishalewa vizuri, anajifanyaga kuna nguvu, anaweza pigana mtu yeyote. Anakutisha.
Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Yaani hii jeraha zinapatikana, yani akifunga breki anaenda anagonga chini papo, anaacha kanyama kidogo, akifika nyumbani ana majeraha kama 60.
Ni nani aliye na macho mekundu? Ni nani aliye na macho mekundu?
Safi.
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo.
Ndio. Yaani hao wenye macho mekundu ndio wanakaga sana kwa mvinyo, nyongelea. Na hakuna watu wabaya kama walevi. Hata ukimwambia una njaa, usingojee mlevi atakununulia chakula. Hayupo mlevi wa aina hiyo duniani. Lakini hata ukera ndukenywa na gathandũkũ kagima nĩngũgũra. Na hiyo atanunua kweli.
Anakuambia pewa.
Mpewa hekeo ningũkĩrĩha. Lakini umwambie ati ndĩrenda gatheri ga ciringi 20 ndangĩgũra. Hakuna. Kwa sababu anataka ulewe kama yeye. Twende mwanangu.
Sasa huyu ndugu yetu msaidie tu.
Sasa wewe kaka, mpe maiki. Wewe ili uache pombe
Naam.
ni wachane mambo hayo, uungane na Waislamu, ufundishwe jinsi ya kuacha pombe, jinsi ya kumtii Mwenyezi Mungu, utaacha. Lakini kama sasa wewe ndio unaendaga huko kila siku, ukiwa Muislamu, time ya kwenda kulewa utapata, kwa sababu saa zote unaenda kumwomba Mungu, unarudi kwa kazi yako, saa yote unafundishwa jinsi ya kumwogopa Mungu. Hii yote inatokana na vile humuogopi Mungu. Unatembea na maisha yako mwenyewe. Maisha yako mkabidhi Mungu aya control hayo maisha. Utaona kila kitu ni kibaya. Ndio maana ile andiko la kwanza Mungu anasema ameanza na pombe. Pombe ndio uhalifu wa kila aina. Ameanza na pombe, akaleta kamari, akaleta wale wanaabudu miungu wengi watano, sita. Pia wote hao mama yao ni mmoja ambaye tu bado ni ulevi. Usifikirie ulevi ni kunywa pombe peke yake. Ona kwa yao atalenga ile bado ni ulevi tu. Kwa hiyo sasa wewe ni ujiamini wewe mwenyewe, uokoe nafsi yako kama vile anavyosema Yesu katika 12:25, uiokoe nafsi yako leo. Yohana.
Aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Ndio. Yaani ukipenda nafsi sana utaiangamiza, na kuangamia si ati hapa kwa sababu unakosa kitu, utakaa motoni milele.
naye yule aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Ndio wa milele. Kwa hiyo ni usalimishe nafsi yako. Najua watakuchukia sana marafiki zako kwa wewe kuwaacha ukaanza ukafanya mambo ambayo Mungu anataka, watakuchukia, hiyo isikujalishe. Lakini wewe mwenyewe uamue kutoka ndani ya moyo wako. Unajua hujaamua, ukiamua utaacha. Ukiamua kwamba kuanzia leo, si ulizaliwa kwamba unalewa. Hakuna siku mama alibeba mimba akazaa mlevi. Hakuna mwanamke wa aina hiyo dunia hii. Hakuna. Watu ni kujifunza, na uliamua kujifunza, na unaweza ukaamua ukawacha, lakini huwezi acha kama hujamkaribisha Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Unasemaje?
Mimi nishasikia hiyo yote. Sasa nimekuachia hiyo ingine.
Yeah?
Hiyo ingine ni ya Mungu.
Aha.
Uniambie venye utanisaidia na mimi nitaokoka kabisa.
Huyu anataka kusilimishwa tu. Amesema amekuelewa kila kitu, ile anakuachia wewe, yaani mpeane kwa Mwenyezi Mungu.
Ah. Unajua hapo ndio sikuwa nimeelewa kidogo.
Ndio ulikuwa hujashika lugha wewe.
Hapo hapo sasa.
Sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu sasa hivi?
Mimi niko tayari kabisa.
Uko tayari?
Kabisa.
Nyisi wewe. Hamkuja hapo kupiga story. Unajua huko kuna mgeni. Kuna Kuna mgeni huko, kwa hiyo lazima umsikilize. Vipi mwanangu? Nimsilimishe. Sasa utasema maneno haya machache tu, unakuwa Muislamu. Na hawa mashehe hawa tunakukabidhi, na unaona huyu kijana eh? Ngoja kwanza asilimu kwanza. Kijana, uko tayari?
Naam. Niko tayari kabisa.
Asante sana.
Fanya hivi.
Hivyo.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Sema wa ashhadu wa
Ashhadu wa
ashhadu anna
ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Muhammadan abduhu wa rasuluhu Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kwa haki ila Allah,
kuabudiwa ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mtoto wa Mariamu ni nabii wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mtoto wa Mariamu ni nabii Wa Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu. Na hawa mbona mmenyamaza? Ndio mjafurahi au? Sijawaelewa. Sijawaelewa vizuri.
Labda mpe jina kama kuna mwingine mwenye swali ama kusilimu aje tusilimishe.
Katika majina ya Uislamu ni majina mazuri. Unaanza kubadilika sasa. Majina ni mazuri. Kuna Ramadhan, kuna Yusufu, kuna Abdalla, kuna Omar, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Suleiman, kuna Musa. Wewe unataka gani?
Kuna Ibrahimu,
kuna Ibrahimu, kuna Adamu, kuna hata Yesu, Isa. Mbona unataka gani?
Ama tuendelee kutaja?
Mimi nataka Hassan.
Hassan.
Takbir.
Allahu Akbar. Kuna Hassan hapa? We, kuna Hassan hapa?
Kuna Hassan moja pale.
Huyu utafute kanzu yake na uhakikishe huyu Hasani amesoma.
Bwana Hassan, sasa nenda pale kwa yule imamu, unamwona yule amevaa kanzu nyeusi?
Wewe ushakuwa VIP,
yule pale.
Njoo
yule.
Njoo hapa.
Nenda kwake sasa.
Imamu njoo hapa. Njoo hapa imamu. Mzee wa boma, yani imamu, shehe wetu. Sawa eh? Na hao wengine wote, lakini huyu ndio wajina wako. Sasa wao watajua vile watakusomesha ili uache hii kitu, sawa? Alafu kanzu eh? Safi, huyu ni mtu wenu sasa, si tushamaliza kazi. Ni tumewakabidhia nyinyi. Naam. Haya. Mwingine? Kuna mtu mwingine ako na swali? Nani mwingine ako na swali?
No wina kioria.
Awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, kama uko na swali njoo uulize. Yaani hapa ni uwanja huru. Uko na swali eh? Haya basi sikiliza, usiogope, usiogope. Sikiliza eh? Nani mwingine ako na swali? Kama
naona hapo nyuma yako kuna wazee, unaweza wakaribisha pia.
Hawa wazee najua walikuwa wamekaa hapa, sasa nikiangalia naona hawa sijui waliwatoatoaje.
Walipisha nafasi, lakini wakaribishe sasa.
Wazee, si ndio wageni wenu, karibuni bwana katika mkutano wetu. Mmetukaribisha vizuri, na kama kuna mtu ana swali mzee hapo aje atulize. Wewe mzee. Mzee. Okogeithie tumeni. Okatu geithie we. Mzee. Njoo uliza tu mzee, usio na wasiwasi. Yeah? Yeah? Haya.
Swali ninayoenda kuuliza ni hivi.
Dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo ni gani ya kwanza? Ama Biblia na Qurani ni gani iliandikwa kwanza? Ama ni gani ilifika duniani kwanza? Haya, swali jingine. Huwa Waislamu wanasema Wakristo tunafanya makosa kusema Yesu si mwana wa Mungu, ila hali Nabii Isaia aliona akiwa hapa duniani, akaona maono, akaona kilichokuwa kinafanyika huko juu mbinguni, akaona ikawa ya kwamba bikira atazaa mtoto wa kiume na majina yake itakuwa nabii, itakuwa nabii, itakuwa Mighty God, itakuwa Wonderful Counselor, itakuwa Prince of Peace. Sasa niambie, nataka unieleze, si Waislamu waliinkludiwa na Wakristo wakainkludiwa na Waisraeli, dini ya Kiisraeli ikainkludiwa na dini zozote duniani ikainkludiwa. Kwa nini huwa Waislamu wanaona Wakristo wakifanya makosa kusema Yesu ni mwana wa Mungu, ila hali yeye mwenyewe kwa kitabu cha Yohana, John chapter 3 verse 16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanake wa pekee ili amwaminie asipotee ila apate uzima wa milele. Si kama
Swali ni nini sasa?
swali. Kumbe hujasikiza swali langu.
Sasa nafikiri kwa sababu unajua yeye ndiye mwenye maiki na ameuliza maswali mengi. Swali la kwanza ameuliza, kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya kwanza? Swali la pili, kati ya Qur'an na Biblia kipi kitabu cha kwanza? Akaenda tatu sasa akasema, kwa nini nyinyi Waislamu mnakataa Yesu si mwana wa Mungu wakati Isaya mwenyewe ameonyeshwa? Hajatoa andiko lakini atatoa tu, tutampatia nafasi atatoa. Swali la nne akaja kwamba kwa nini mnakataa ili hali maandiko yako wazi katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa huoni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nyinyi Waislamu mnakataa? Ndio swali lake.
Swali aliyouliza ni moja tu ambayo nimelishika. Kati ya Uislamu na Ukristo ni gani kilikuja mbele? Hii ingine alikuwa anatoa haya anaeleza.
Ameanza hivyo na imerekodiwa hapo, utakusikilizisha baadaye inshallah. Haya, mjibu swali la kwanza, Qur'an na Biblia kipi kitabu cha kwanza?
Wewe uliona wapi mtu anajibiwa maswali akiwa nje ya shule?
Maana amekataa kuja, lakini kauliza kwa faida ya wengine, mjibu tu.
Haya, unamtetea eh? Na hiyo utalipa. Swali lako kwanza hata hajasema anaitwa nani. Kaka, tunaanzaga na majina tu tukajuana. Ni vizuri tujue. Njoo tu, usiogope.
Elekea hapo.
Njoo tu tafadhali, njoo tu. Usiogope mzee mwenzangu, usiogope. Without what?
Naitwa Haruni Musa.
Oh, Haruni Musa. Ah.
Ana majina yote ya Kiislamu huyu.
Bwana, hapo ndio saa kidogo mimi na swali dogo baadaye kiakili. Sasa tuanze na operation ya kwanza. Maana sijakuelewa.
Ila angekaa hapa ingependeza zaidi.
Si ndio natoa andiko linasomwa sasa inakuwa
Maana tukikusomea ndo unasema hapa, somea hapo. Karibu, naomba nakuomba kwa heshima na taadhima, karibia hapa tu uangalie tu nikifungua maandiko.
ingekuwa bora zaidi. Ingekuwa bora sana. Biblia ndio hiyo, ukituambia tutasoma. Anauliza kati ya Uislamu na Ukristo ni gani ilikuja mbele?
Sawa tu.
Sawa eh? Kwa hiyo sisi kwa imani yetu, sisi Waislamu kwa imani yetu na minamu ya vitabu, imani ya vitabu inatuambia hivi 2:213, hiyo ndio dini ya kwanza.
Inasema Qur'ani 2:213, watu wote
Ndio mpaka Haruni mwenyewe
walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana, na hawakuhitilafiana ila wale waliopewa vitabu.
ambayo ndio safi ndio.
Ndio hivyo tu Uislamu.
Sasa hiyo ndio ya kwanza. Kwa nini ni ya haki? 3:19 Qur'ani.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nini? Uislamu. Kwa hiyo hata ndani ya hichi kitabu kinachoitwa Biblia, sidhani kama ndugu yangu Haruni anaweza kunitolea andiko moja hivi, Ukristo ni dini. Hakuna.
Mistari 31,113 Biblia imeisha. Sidhani kama kuna mstari unasema Ukristo ni dini. Hakuna.
Atakutolea tu.
Atatoa tu.
Lazima ako na andiko yeye.
Kile ninavyojua mimi, Kristo ni cheo cha mtu, sio dini.
Safi.
Kristo ni cheo cha mtu. Kama vile tuko na rais anaitwa Uhuru, cheo chake kama vile gavana ana jina lake, lakini cheo chake ni gavana.
Ama governor
Si hatuwezi sema sisi ni wa gavana. Haiwezekani. Hicho ni cheo chake na jina lake.
anaitwa Kimemia. Governor huko anaitwa Kimemia.
Sasa ukisema sisi ni wa gavana utakuwa umekosea. 2, enda ukurasa 282 Biblia.
Ndio. Pale katika Samueli.
Tuwafundishe kwamba Kristo, Samueli wa pili. Ukienda kwa ukurasa hapo unapata tu 2:10, unaweza hata kuisoma. Maana Ukristo si dini. Kristo yenyewe ni cheo cha mtu. Ukisema ni dini yangu utakuwa unadanganya watu. Twende mwanangu.
Inasema hivi, neno hili Masihi
Nini? Neno hili Masihi
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ndiyo, twende, au ndiyo, twende, 1, 2, au nabii
Kwa Kiyunani ni Kristo.
ama Mgiriki Kristo. Kwa hiyo Kristo ni cheo cha mtu. Ukisema Kristo, ukisema mfalme ni mmoja. Sasa mkisema nyinyi wa Kristo, maana nyinyi wote ni wafalme. Sasa mtawala ni nani hapa na sio mwenye kutawala yuko wapi? Kwa hiyo ndugu yangu Haruni, Ukristo kwanza futa, hakuna. Dini ya kwanza ni Uislamu mpaka kiyama, haiwezi badilishwa, maana iko ndani ya vitabu. Kwa hiyo hiyo kwanza nafikiri hapo umenielewa. Swali la pili.
Labda ungemwambia kama Ukristo sio dini na Wakristo nao walipatikana wapi?
Sasa hapo angekuwa hapo ndio tungeulizana.
Sawa.
Sasa mimi natoa maandiko kulingana na vile yeye ameniuliza. Hiyo nishajibu. Sawa eh? Maana hajapinga.
Sawa.
Sawa eh?
Swali lingine anasema Isaya aliona maono, ila namuomba tu atoe andiko hilo tulisome.
Aha. Ndio. Tulisome.
Hapo Isaya aliona kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, akasaidie.
Ni wapi hapo?
Ni wapi?
Tutasoma alafu tufanyie operation andiko hilo.
Ndio. Naomba mpelekee maiki.
Haya, kazi tunayo.
Kwa hakika haya sikumbuki, lakini andiko lenyewe liko.
9:6.
Tunaukopesha.
9:6 Isaya.
Lakini atalipa eh. Naona mnakopesha.
Kama sio hilo, aseme sio hilo.
Naona mnakopeshana. Yako mawili, kuna 7:14 Isaya na 9:6. Ako hapo, maana ametaja Mungu, sijui nani. La, hatari sana.
Mimi unajua psychology tumeisoma kidogo. 9:6 ambayo inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana sikilizeni vizuri wa Kristo pamoja na Haruni. Maana kwetu sisi
Hakikisha kama ndio hapo, tusianze kuchambua kitu ambacho kumbe si hapo.
Bwana.
Ni hapo. Ama inasemaje? Tutakusomea tu.
Mahali alipataja majina yake yote, akataja Mighty God.
Ndio hapo sasa.
Ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo.
Ni hapo.
Hiyo hiyo.
Nega kuoroko.
Nikio.
Inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Aha. Aha. Maana kwa ajili yetu, huyu ni saa anazungumza, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Aha.
tumepewa mtoto mwanamume,
Ni kweli Yesu alikuwa mwanaume, si mwanamke. Aha.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndio. Twende. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na mfalme wake.
Ndio. Asante. Ni hiyo eh? Haruni. Ni hiyo.
Mpelekee maiki, anataka maiki. Naona ukihubiria huko sasa.
Sio shida. Kuna mahali naona hujaangalia vizuri. Nabii Isaia akiwa hapa duniani akaona maono juu mbinguni. Hujataja jina, aliitwa na Wayahudi. Ukitafsiri Wayahudi ndio wamemuita nabii.
No, walimuita Mesia. Wakristo tunamuita Mighty God, Waislamu wanamuita nabii, na imeandikwa hapo kwa hicho kitabu.
Kwani kidogo chukua mic. Kwani Waislamu wakisema Yesu ni nabii wanakosea?
Hawajakosea, pia Wakristo hawajakosea kuita Yesu mwana wa Mungu, sababu Isaia mwenyewe aliona.
Hii ni kazi. Kwa mfumo huu hatuendi. Mwalimu, kwa mfumo huu hatuendi.
Maana
Andiko tutoe sisi, kupasua jipu tupasue sisi, hapo hataki kukalia. Wewe ni hapo kuna kazi ngumu.
kuna kazi.
Kwanza ili andiko hata alimuhusu Yesu. Nisikilize vizuri nikupe operation sasa hivi. Ili andiko halimuhusu Yesu, na kama ni Yesu hajazaliwa. Hebu lirudia taratibu hilo andiko.
Kitabu cha Isaya 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Ndio. Sasa ungekuwa pale ndio ningekuhoji. Isaya anasema kwao, wewe ulikuwa hujazaliwa, Yesu hajazaliwa. Isaya anasema sisi kwetu ndio mtoto amezaliwa. Aha.
tumepewa mtoto mwanamume,
Isaya na wenzake wamepewa mtoto mwanaume. Aha.
na ufalme na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Sasa huyu ni mfalme na uwezo utakuwa juu yake. Huyo mtoto alizaliwa enzi ya Isaya, kusuke ambayo amezaliwa ni tayari. Kama Isaya angesema atazaliwa, hapo tungefikiria, lakini amezaliwa ni tayari. Kwa hiyo tunazungumzia mtoto aliyezaliwa enzi ya Isaya. Sijui mnanielewa nyinyi? Tunazungumzia mtoto tayari alizaliwa enzi ya Isaya. Aha. Endelea mwanangu.
Naam, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Ataitwa mshauri wa ajabu. Naomba katika vitabu vyote Agano Jipya, Mathayo, Yohana, Luka, Marko, neno Yesu ni mshauri wa ajabu ndio itimie, kwa sababu hakuna huyo mshauri wa ajabu, ndio hakuna matokeo yake. Huo ushauri, angalia vile anasema Yesu 10, sikiliza sasa, 10:34 Mathayo.
10:34. Okay. Inasema hivi mwalimu wangu, nimefika hapo, inasema kwa maana nalikuja kumfitini.
Nini?
Wacha nianze hapa juu 34.
Ndio
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
34 Yesu anasema hakuja kuleta amani duniani. Huo ni ushauri. Tunaambiwa ni mshauri wa ajabu. Hajaleta amani, ameleta nini?
Inaendelea kusema hivi, la, sikuja kuleta amani bali upanga.
Bali upanga.
Inaendelea kusema hivi, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye
Ndio. Yaani fitina aliyoleta ni kumfitini mtoto na baba yake,
na binti na mamaye
binti na mama yake.
na mkwe na mkwe mtu.
Yaani mkwe na mkwe mtu kule wameoa ni fitina tu bado.
Inaendelea kusema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Nini? Hayo ndio, huyo ndio mshauri wa ajabu ambaye wametajwa na Isaya. Yesu hajaleta hiyo. Huyo namsomea kwa Isaya bado. Sasa ile andiko si ndio tumekukopesha. Amesema 3:16 tufanyie palafu, tutakuja kukuonyesha kati ya Yesu na Haruni nani anasema ukweli. Ndio tunakuja hapo
3:19 Yohana.
16. Ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii ndio, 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 bali akatwambia ni Yesu. Kuna andiko Yesu hapo?
Hapana, sijaona.
Kuna jina Yesu hapo? Hamna, eh? Sasa tunamuuliza Yesu. Huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, tena ni Mungu. Tunamuuliza Yesu, wewe ni Mungu? 20:17 Yohana.
20:17 kitabu ni cha Yohana, inasema hivi kama ilivyoandikwa.
Twende 20:17.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Nini? Twende. Usinishike. Ndiyo. Lakini kawaambie nini? Kumbe Yesu ana baba yake, na huyo baba
Na baba yangu ni baba yenu,
kwa hiyo ni baba yetu sisi. Huyo baba wa Yesu bado ni baba yetu.
kwa Mungu wangu
Kumbe Yesu ana Mungu wake, lakini Haruni Mungu wake ni Yesu.
naye ni Mungu wenu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi, na Mungu ndio hutuma manabii, na ndio Uislamu akasema Yesu ni nabii wa Mungu, katumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Hilo tuna shaka. Kwa hiyo kama Mungu, Yesu anasema ana Mungu wake, tukimfuata Mungu wa Yesu tutakuwa na maisha mazuri. Lakini Haruni ana mafundisho tofauti kwamba Mungu wake yeye ni Yesu, na huyo huyo Mungu bado ni mtoto wa Mungu. Ni sawa sana kuniambia Yesu mtoto wa Yesu, si unanielewa wewe? Yesu mtoto wa Yesu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapinga Mariamu hawezi kuwa anazaa Mungu tena azae mtoto wa Mungu. Hapo kuna maswali ya kuhoji. Tunapinga kielimu, hatupingi ovyo ovyo. Mariamu ni mwanadamu na kizaacho mwanadamu huzaa mwanadamu. Mariamu azae Mungu, yeye atakuwa na cheo gani? Kidogo kama Mariamu ndiye amekuzalia Mungu, ungesema Mariamu ndio bosi, ningeelewa. Lakini sasa hiyo kitu hamna, tumefuta. Haruni, kama una swali lingine ama maandiko mengine unataka tusome, tutasoma, lakini hiyo Isaya ulitoa na Yohana haileti. Yaani tushafuta. Naam, nani mwingine kuna swali? Huyu tukifungua alikuwa hapa, tukafunga akiwa ako hapa, amesikiza somo vizuri, ndio maana hajaenda huko unataka aende. Na akauliza somo mahali ndani ya somo, swali ndani ya somo, ni dini gani ya kwanza? Kwa sababu alikuwa na ndio nilianda naye. Kabisa. Mtu mwingine kama ako na swali, si tunasema Yesu kwanza, si Mungu. Yesu huyu si Mungu. Tena sio mtoto wa Mungu. Ni nabii wa Mungu kama manabii wengine. Kuzaliwa kiajabu, hiyo sio tatizo. Hapa ndipo ndugu zetu huwa wanapotelea. Adamu hana baba, hana mama. Hakuna mwanamke anaweza linga duniani alibeba Adamu miezi 9. Huwezi shangaa na hilo. Na sisi wanaume ndio tumezaa wanawake kwa ubavu wa kushoto. Hawa alitolewa kwetu akawa mwanamke. Hakuna mwanamke alibeba mimba miezi 9 akazaa Hawa. Hujashangaa na hilo?
Rudia tena 12:28.
Na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam. Ndio. Asante.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii,
Nini? Yaani Yesu katika amri zile ambazo alikuwa anafundisha, alifundisha mafundisho mengi sana, ila mtu huyu alitaka kujua amri ambayo ni kubwa zaidi katika amri za Mwenyezi Mungu. Akamuuliza Yesu, maana anajua ziko nyingi mpaka yani tunaambiwa ni 10, na pia ukisoma kwenye kitabu kuna zingine nyingi zaidi ambazo zimetajwa. Sasa pale Yesu anajibu direct, anamwambia amri ya kwanza ndiyo hii,
sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu
ndiyo Ngai mwene hinya wothe kana mwathani Ngai witũ
ni Bwana mmoja.
ni Bwana mmoja, ni Ngai ũmwe. Yesu naye yumo ndani pale katika wana wa Israeli, hajajitenga ndaneiga kando onake ni ũmwe wacio magĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai ũcio ũmwe. O ta ũrĩa tuthomaga atĩ Agĩkũyũ aitũ kana athuri aitũ a tene, tiga aya tuiguaga a thikũ ici, wale wazee wetu wa zamani walikuwa wakielekea mlima Kenya, kibla yao ilikuwa ni Mount Kenya. Wanasema thai thathaiya Ngai thai, wakiomba mvua inanyesha. Lakini wazee wa siku hizi ni wale wa kupewa bahasha, wengi wao, sio wote, lakini wengi wao wanajificha, yani ni wale ambao wanajificha kwa jina la wazee. Wao mpaka wakienda sehemu kwanza wakamatishwe bahasha. Kwa hivyo wao nia yao sio ile ya dhai ya Mungu mmoja, hapana. Wale wana imani nyingine tofauti. Wale wazee wetu walikuwa wakiabudu Mwenyezi Mungu, wakimwomba mvua inanyesha. Wazee wengi siku hizi hawataki kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia nia, Na ndio maana mvua ukienda sehemu nyingi hainyeshi, na ikinyesha inaleta madhara. Kwa hivyo amri ya kwanza Nabii Isa ama Yesu alifundisha, alisema ni Mungu ni mmoja peke yake, na ndivyo Islam tunasema la ilaha illallah, hatire ngai ũngĩ tiga Ngai mwene hinya wothe. Amri ya pili ndio hii sasa, ambayo nilikuwa nataka yule ndugu ambaye nimemuita alikataa kuja aisikilize. Endelea.
Ya kwanza ndio hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Na ya pili ndio hii,
Na ndio. Sasa sikilizeni, amri ya pili ndio hii.
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama sasa, acha nione wanaopenda jirani zao. Brother mwenye jacket ya blue huyo anageuka, anapiga, yani unaona ile inaitwa about turn. Unamuita anafanya hivi. Haya, hivyo hiyo ndio amri ya pili kwa anayedai kumpenda Mwenyezi Mungu kwa akili zake, kwa moyo wake, kwa nguvu zake, kisha akampenda jirani yake, akiitwa na jirani yake utembea, akaenda kusikiliza kuna nini. Ngoja sasa nione wale kama wanapenda jirani zao. Nyinyi watatu, mwenye red, mwenye huyo amekaa namna hii, au wawili hao, naomba mje mkiwa watatu hivyo hivyo mnisalimie. Hao ndio wanapenda jirani zao. Karibuni sana ndugu zetu. Mtu akiitwa anaenda. Waswahili wanasema mtu hakatai wito, hukataa aitiwalo. Amani ya Mungu iwe nanyi. Unajua watu wanasema kuna corona, lakini naamini mimi sina corona, nishapima kitambo, na huku unaona wanaume wote wako na afya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mimi naitwa Ramadhan Kuria, ni Mkikuyu na ni Muislamu. Kwa hivyo msiniogope. Lugha yoyote ambayo mnajisikia mko sawa, kama ni Kikikuyu, kama ni Kijerumani, kama ni Kiingereza, kama ni Kijaluo, kama ni Kikamba, anajisikia na hizo lugha zote, aketi pale kwenye meza, tutazungumza inshallah. Unaitwa nani ndugu yangu?
Sawa Njuguna.
Hii inapiga kelele kidogo, naomba igeuzwe iangalie huko. Haya, hapo hapo kidogo eh. Tena tena tena, hapo sawa. Njuguna eh? Asante. Na ndugu yetu mwingine
Mwangi.
anaitwa Mwangi, ubarikiwe sana. Na huyu mwingine
Paulo Maina.
ni Maina, Paulo Maina. Ndugu zangu, kwani kuwa Mkristo ni hatia katika Kenya hii? Sio hatia, si ni kweli? Sasa mimi nashangaa, naambia mtu karibu anakataa. Naomba hawa wageni wetu wapewe viti tafadhali.
Ate ni Masihi.
Yeye ni Masihi. Sijui anafuata nani, kwa sababu Masihi ni title kama vile ulivyofundisha, ni title, yaani kwa Kigiriki ama Kiyunani Kristo.
Huyu ndio Masihi wa pili. Si tuliona mwingine.
Sasa yule sio Mkristo, ndio maana unaona unaambia watu wainue mikono, ati Wakristo mikono juu, kumbe hapa hakuna Wakristo. Ungeuliza Wamasihi mikono juu, wangeinua kama huyo Paulo.
Sasa wewe uliniambia wako.
Unanielewa? Sasa mimi nasema hapo kwa sababu ukisikia mtu anasema ni Masihi, Masihi kama tulivyosoma hapo, hebu nisomee tena ukurasa 282 uone sasa.
Alafu sasa wainushe mkono nione ni wangapi. Maana mimi naona moja tu. Huyu amejitangaza. Inasema neno hili Masihi
Ndio neno hili sasa, sikiliza, yeye si ni Masihi, anafuata Masihi. Biblia inasema hivi, neno hili Masihi kana rĩtwa rĩrĩ Masihi kana Mesia rĩ
ni kwa Kiebrania,
nĩ Kĩhibirania.
maana yake ni mti wa mafuta
Ehe, yaani riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa ũitĩrĩirio maguta
au Mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Ndio. Na mundu ucio akitwo maguta kana oitĩrĩrie maguta rĩ, nĩgetha atuĩke mũthamaki kana atuĩke mũthĩnjĩri Ngai kana atuĩke mũnabii.
au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani
Sasa kumbe huko ni Israeli kule wanakozungumza Kihibrania ama Kiaramai. Ukihama ukienda kule Greek ama Greece kule Europa, wanasemaje?
ni Kristo.
Kule wanasema Kristo. Kumbe huyu huko anatuambia yeye hali mkate, lakini anakula bread, ama hanywi maji, anakunywa water. Yaani utamuelewa vipi?
Hiyo hatari.
Kwa hivyo ndio maana mwalimu akasema title ya mtu haiwi dini, isipokuwa dini ni ile aliyochagua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa huyu Yesu, unajua mwalimu ulimtaja juu juu, ukasema kwamba ni Muislamu. Labda hawakujua alikuwa kuwa Muislamu vipi. Kwanza kabisa kuwa Muislamu ni lazima ukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja. Yaani hapo ndo tunaanza starting point, na ndo tumesoma katika 12 28 29 kitabu cha Marko. Yesu anasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Qur'ani inasemaje? Je, Yesu katika Qur'ani alifundisha vipi? Yesu ndani ya Qur'ani katika 3:51 Qur'ani, Yesu anasemaje? Maana mtu asije akasema aithiramu marali horo wa Yesu ama koni Yesu ni wetu. Jesus is our.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ngapi?
3:51 Qur'ani.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu
Yesu anasema hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu, ate oma oma Ngai mwene hinya wothe niwe mwathani wakwa
na ni Mola wenu,
na niwe mwathani wanyu,
basi mwabuduni.
kimuhoyagei owe,
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
na hiyo niyo njira ĩrĩa nũngaru. Kwa hivyo Yesu katika Qur'ani vile vile anasema mwabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu anasema inna Allaha rabbi wa rabbakum, kwamba hakika Ngai mwene hinya wothe au Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Kumbe Yesu ako na Mwenyezi Mungu, ako na Mola, na ndio maana tunaambiwa katika Luka 6:16 kwamba Yesu alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu usiku kucha.
Inasema
Sasa hata usiende huko mwalimu wangu, Yesu ukimwangalia angalia hivi alikuwa anafanya ibada yake vipi? Ama Yesu anapatikana wapi? Kwanza kabisa tuangalie ibada yake. Je, ni ya Kiislamu au ni ya Kimasihi kama alivyosema Bwana Paulo? Endelea kusikiliza Paulo, lakini ukipata swali just cross the road, njoo uulize swali tukujibu. Ukisikia Uislamu umekuvutia, karibu sana. Mwalimu,
naam.
tuanzane na Bwana Yesu katika Luka 3:11.
3:11 kitabu ni cha Luka inasema hivi, kwa wale wanaofuatilia maandiko ya kitabu hichi nasoma kama ilivyoandikwa.
Kwanza tumpambe vizuri ndio tuende kwenye ibada sasa.
3:11 inasema akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu mbili, yani ũrĩa wĩna kanjũ igĩrĩ ahe ũrĩa ũtarĩ amuhe ĩmwe. Mimi Ramadhani niko nazo kadhaa. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule ambaye hana kanzu, ampe moja. Kwa hivyo ndugu yetu kama Paulo, kama hana kanzu, Yesu anasema nimpe kanzu. Akishavaa kanzu atafanana na nani? Na Waislamu. Hebu kwanza tuangalie mavazi ya kanzu. Kwa nini Yesu? Sasa hii ni Biblia, tunaingia katika Biblia, Uislamu ndani ya Biblia. Tumkague Yesu, je, ni Muislamu au ni Masihi au ni Mkristo au ni Myahudi? Dini 16:4 kitabu cha Walawi. Kwa nini Yesu anasema tuvae kanzu na tuwape wale wasiokuwa na kanzu, tuwapatie kanzu? Kwa nini? Mstari wa 4.
16:4 inasema ni kitabu cha Walawi, kwa wale wenye kufuatilia maneno haya, inasema hivi: ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndio. Naam. Kumbe hiyo kanzu unapewa ni kanzu takatifu ya kitani.
Endelea.
Baba.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani.
Ndio. Ndio. Na pia mshipi na suruali lazima awe nazo, sio unavaa kanzu bila suruali na mshipi, italeta balaa.
Wewe kuna shida.
Na unaona hapa kuna upepo wa Badeas. Ndio.
Na ataivaa ile kofia ya kitani.
Nini? Kumbe Biblia inasema pia atavaa na ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndiyo mavazi matakatifu. Ndio maana Yesu akasema, wewe Muislamu ukiwa na kanzu mbili mpe Mkristo kama hana. Sasa baada ya Yesu kuwa anavaa kanzu kama vile tunaona Waislamu wanavaa kanzu, Yesu alikuwa akienda kufanya ibada yake wapi? Na kabla hajaenda, kwa mfano, hebu funga, hata weka kando kidogo, fungua Qur'ani 5:6 6.
5:6 Qur'ani Surati Maida. Inasema hivi,
Ndio
lazima tuguseguse huku na huku.
tunaangalia ibada ya Yesu. Je, ni Muislamu au ni Mkristo au Masihi au alikuwa hana dini? Maandiko yaseme.
5:6 inasema, enyi mliamini, mnaposimama ili kusali,
Qur'ani inyuĩ mwĩtĩkĩtie hĩndĩ ĩrĩa mũkũrũgama nĩgetha mũhoe, basi mfanye nini?
basi osheni nyuso zenu
Thambagiai mothiũ manyu na magũrũ manyu o hau thũng'wa nginya hau thũng'wa-inĩ,
na miguu yenu mpaka vifundoni, na mpake maji vichwani vyenu.
na mũhakage ciũngũ cianyu maĩ. Hiyo ni Qur'ani. Funga Qur'ani sasa, twende kwa Yesu. Je, Yesu wewe ulikuwa unafundisha Kiislamu au mambo ya tisho? Fungua kitabu cha 13:5 Yohana.
3:5 Yohana
Twende kwa Yesu sasa.
inasema kisha akatia maji katika bakuli,
Nini? Nike Yesu hapo tunaambiwa akatia maji kwenye bakuli, ndio
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu
Yesu akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu, akiambĩrĩria gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ kana magũrũ. Aha.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Endelea.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Yesu alipokuja kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Simioni Petro.
Huyo akamwambia, Bwana,
Petro akasema nini? We Bwana.
wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo
Yesu akasemaje? Nini? Wewe mimi ufanyalo, wewe Bwana
wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
hujui sasa, lakini endelea.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Nini? Hutanitawadha. Unajua neno tawadha ukisoma katika Biblia pale nyuma nasema nawa, oga mbele ya kusali.
Oga mbele ya kusali.
Kwa hivyo hapa Petro anasema, wewe Bwana Yesu, hutanitawadha mimi miguu. Ni ararega guthambio ni Yesu magũrũ. Yesu akamwambia nini?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawala
Nini? We okorwo ndigũgũthambia magũrũ mau maku kana nyarĩrĩ,
huna shirika nami.
huna ushirika nami, tutingĩnyitanĩra, ndũrĩ ngwatanĩro na niĩ. Endelea.
Simoni Petro
Baada ya kusikia kwamba ile ngwatanĩro itaisha na Yesu, akamwambia nini?
akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Sio miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia.
hata mikono yangu na kichwa changu pia.
Qur'ani ilisema mnaposimama ili mkasali, osheni nyuso zenu na miguu yenu na mpake nini vichwa vyenu. Kumbe Petro naye akafanya Kiislamu vile Yesu alijua tu, akaambia Yesu, malizia yote, maliza andiko.
Inaendelea ili kusema, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu,
Nini? Yeye aliyekwisha kuoga ila kufanya nini? Kwa hivyo hata kama umeoga na sabuni, umetoka bafuni, huna haja ila ya kutawadha tu, lazima utawadhe.
bali yusafi mwili wote.
Usafi mwili wote, unaona? Kwa hivyo sasa Yesu baada ya kutawadha na wanafunzi wake, Ibada yake alikuwa anafanyia wapi? 4:16 kitabu cha Luka.
Inasema 4:16 kitabu ni cha Luka.
Ndio baba.
Kwa wale wanaosoma maandiko ya kitabu hichi kinachoitwa Biblia, inasema akaenda Nazareti,
Naam. Inasemaje? Yesu akaenda Nazareti, ndiyo
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa yake. Unaona Yesu otora wale mutugo wake agĩthiĩ Nazareti hau arereirwo, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Wale mutugo wa Yesu o thabato o thabato kuingira thĩinĩ wa sinagogi. Nini maana ya sinagogi? Kwa sababu hiki sio Kiswahili, labda Biblia inasemaje?
Inasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ni mzee, soma vizuri. Kanisa nini?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi ni msikiti, msikitini kanzu, ameswali huko na katawadha.
Kumbe sinagogi ni Yesu ameingia wapi? Amevaa nini? Na amefanya nini? Na akatawadha mzee.
Bado hatujaswali.
Sasa baba Yesu amefika msikitini, lazima ibada, kuna ibada ambayo inafanywa katika msikiti, yaani ama hekalu kwa jina lingine.
Naam, ndio kabisa.
11:1 kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1.
11 ndio tunaanza. Maana
Paulo anafuatilia pale,
anafuatilia 11:1 inasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na moja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu, la Mungu, la Mungu, na madhabahu, na hao wasujuduo humo.
ndio inasemaje? La nani? La nani? Endelea. Na hao wasujudu, na sujudu hapa hapa leo siogopi uchafu. Na hao kusujudu manake ni hivi.
Hapa hapa mpaka kieleweke, wasujuduo humo.
Na hao wafanyao nini? Wengine wanasema ithira mako yake.
Moya gadi na iguru
Kwa hivyo Biblia kumbe katika sinagogi au katika hekalu kulikuwa na ibada inaitwa ya kufanya nini?
kusujudu.
Aya. Kwa hivyo Yesu, na je, akitoka msikitini alikuwa na sali ama alikuwa hasali? Mathayo 26:39.
Mathayo 20
Sikiza, 26 muhari wa 39.
mahali wa na kenda
Soma.
inasema nataka Paulo asikie.
Ndio. Lazima Paulo, sikilizeni hapo nyote. Mwenye swali aje hapa. Anataka kusilimu, milango iko wazi. Saa hii ndio saa ya ukombozi. Ndio nini?
Inasema ni nyumba nene. Akaenda mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli.
Juzi nimenunua Biblia Kikikuyu, sijui imeenda wapi.
Wewe yuko kwa gunia.
Kama uleta hiyo Biblia hapo, pita pale, pita huko, leta hiyo Biblia, lazima tuisome hapa. Yesu akafanya nini?
Akaenda mbele kidogo,
Akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifulifuli.
akaomba.
Kumbe Yesu anaanguka. Ukisikia kuanguka kwenda chini, akaomba.
Ndivyo.
Yesu anaanguka akiwa chini, anaomba.
Na ndukaweku wota ukuroma geo.
Kama uharakisha hapo kwenye gunia iko hiyo kabisa, leta haraka haraka, harakisha. Hebu unajua kufungua Biblia kama huu? Lete, lete, lete hapa. Mathayo 26:39. Mathayo 26 aho uguo. Fungua, fungua vizuri pole pole, usirarue. Hii ni mpya hii.
Ndio tunamfundisha.
Nilinunua hapo Jafine. Maana kila nikinunua wanachukua wanaenda nayo. Sasa hii ndio maana unaona naiacha kwenye gari.
Hii safari tutachunga.
26:39 inasema, fungua tena, fungua tena. Inasema hivi. Unapaona eh? Hapa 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 hapa. Unaweza kusema Kikuyu? Inasema agithiathia hanini agiturumithia ũthiũ. We, nani huyo kafanya hivyo? Njoo. Hata ukichafuka tutanunua sabuni. Na ufanye vile maandiko yanasema, sawa?
Tena ile ya mti.
Huyu ni Yesu eh? Habari zake tunasoma hapa.
Mwanangu.
Unaelewa Kikuyu?
Naelewa.
Inasema hivi, unajua nakaa Msomali ndio sijaelewa.
Inasema hivi, agĩthiathia hanini.
Sasa usonge mbele.
Hiyo ndo umeenda eh? Umeenda yako yote. Agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ,
Aya, ni aranyita.
akĩhoya akiuga, Awa, okorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ nĩgĩthengere.
Akiuga
Yaani inaendelea inaendelea. Kumbe Yesu anafanya nini?
yani anasujudu.
Ni Yesu peke yake ama pia watu wengine walikuwa na sujudu?
Wewe wako wengi.
Je, sasa huyo ni Yesu na ibada hiyo ni ibada ya swala. Ukisikia idhiramu Allahu akbar, Allahu akbar, Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene pale msikitini. Aingĩ maugaga muithĩramu nĩ agamba, agamba karĩ nyoni.
Gatare madharau.
Nĩkĩ mkuona tũmatharau ũguo andũ aya? Muithĩramu nĩ agamba, tikũgamba.
Kuna zamani ni marehemu alikuwa ananiambia, mzee mmoja alikuwa anasema yule marehemu akiadhini anasema unajua umuthi ndinaigua mwithiramu akiuga haya wakoro.
Mwingine naye alikuwa anasema ati ni wakimaro wakimaro. Sasa hiyo unaona, yaani maana yake ukisikia Allahu akbar, Allahu akbar, Ngai ni munene, Ngai ni munene. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hatirĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo tiga Ngai mwene hinya wothe. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na nĩ ndĩna ũira wa ngoro yakwa atĩ Muhammad nĩ mũreki wa Ngai mwene hinya wothe.
Tukae hapo.
Hayya ala salah, ũkai mahoya. Hayya ala alfalah, ukai mugacĩre. So mambo haya Yesu pia alikuwa anayafanya vizuri.
Wewe chukua hiyo.
Akisikia kumeitana kule msikitini, anaenda anaabudu kama Waislamu. Kwa nini? Yeremia 7:1 kwanza inasemaje?
Yeremia 7:1
Lazima kwanza tuangalie, je, hii adhana iko? Adhana ilikuwa nyinyi mmetunga tunga vitu vyenu hapa.
sema.
Ndio.
Yeremia 7. Wao wakifungua hata wao, maana wanaweza kuja kusema Biblia ni yetu.
Hii tumenunua hapa kwao tu.
Hawachelewagi. Inasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana.
Nini? Limetoka kwa Bwana.
Kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana.
Nini? Unaona sasa, nyumba ya Bwana ni msikiti, kama vile Biblia imetuambia Yesu siku zote alikuwa anaingia katika msikiti, na tunaona katika msikiti kulikuwa na ibada ya kusujudu. Kumbe anaambiwa simama langoni pa nyumba ya Bwana, sio katika klabu. Oh, mimi ndiye kusema. Sio hiyo. Nyumba ya Bwana ni msikitini. Ufanye nini?
Inasema, inaendelea inasema,
Pale kwa mlango ufanye nini?
ukatangaze hapo neno hili, ukatangaze
Ukafanye nini? Lazima utangaze pale kwa mlango watu wasikie huko, na kuwaita ni kuwaita kuja kusali.
hapo neno hili.
Funga. Lazima tosha mwalimu.
Ngoja hatujamaliza.
Naomba tosha. Yaani ukisikia tosha ndio tunasafiri hivyo, muda hakuna.
Haya.
Watasoma wenyewe. Sasa tuangalie Musa aliyepewa Torati. Je, Musa alikuwa na sujudu? Musa nĩoyaga ũguo mugatwera kĩrĩa na gũkũ igũrũ, ndienda gũtinda ngĩgweta ĩ, tondũ ndakiona nginya twana tũtirĩ tũrakoma yani. Baba ĩ, Kutoka 34:8, ibuku rĩa Thama 34 mweri wa kanana.
Tuwe maitho. 34:8 inasema
Ndio Musa ndio
Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
mimi sujudu sai we ako wapi huyo? Njoo. Musa akafanya nini?
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu
Akasujudu. Kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi?
chini.
Simama na usiende.
Akae hapo hapo.
Kaa hapo hapo. Tuangalie Ibrahimu baba wa imani, Mwanzo 17:3.
17:3 Mwanzo inasema
Ndio hapo hapo Ibrahimu naye kasilimishwa kweli kweli. Ndio inasemaje?
hivi, Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu, unasikia ameitwa nani?
Abrahamu
Abrahamu akafanya nini?
akaanguka kifudifudi, Akamsujudia Mungu.
So wewe bado hujafika chini. Kwani unaogopa kufika chini? Akafanya nini?
Akamsujudia Mungu
Huyu ni Ibrahimu. Yesu amesujudu, Musa amesujudu, na nani? Na Ibrahimu baba yetu.
na Ibrahimu.
Baba,
Nipo mwanangu.
wanaodai kumfuata Ibrahimu baba wa imani wanatakiwa kufanya nini?
Wasujudu.
Wanaompenda Yesu na kujifunza kwake kama anavyosema katika Mathayo 11:29 wafanye nini?
Wasujudu.
Wanaofuata Torati ya Musa, wanaopenda Mungu, wanaofuata sheria ya Mwenyezi Mungu wafanye nini?
Wamsujudie Mungu.
Nyakati wa Pili 7:3. Je, waliomfuata Musa wana wa Israeli walikubali, walikataa?
Inasema
Soma.
nishafika. Inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba
Ndio. Ndio. Sawa. Hapana, ndio. Ulipokuwa juu ya nyumba ya Mungu ile, ndio wakafanya nini?
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Mpaka wapi? Kama bado hujafanya hii, bado hujaabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kama wewe unakaa tu hivi kwenye kiti, Mwenyezi Mungu ana kiti chake cha enzi, wewe unajifanya boss kama Mungu, wewe subiri siku ya mwisho uwekwe kwenye moto, upewe kiberiti ndio utajua. Waislamu walikuwa hawainui ile nani hivi hivi bure bure.
Utapata mkongoto.
Baba,
Mwanangu,
Nehemia 8 anza mstari wa 4.
Nehemia 8:4 Inasema
Ndio baba. Hii ni ibada ya Kiislamu ya swala. Maana mwalimu pale mwanzo kafundisha nguzo ya kwanza ya Uislamu ambayo ni kuamini Mungu ni mmoja. Sasa tunaingia nguzo ya pili ya Uislamu, maana Uislamu una nguzo tano. Tuko katika nguzo ya pili ambayo ni swala, na kesho tutakuja nyingine ya tatu inshallah, na ya nne na ya tano. Soma hiyo.
inasema 8:4.
Ndio.
Ukisikia Nehemia ni hii, unajifunza kesho utafungua kitabu.
Mfunze kabisa, mjifunze dawa. Tukiondoka pia nyinyi mnakuja hapa mnafanya kazi. Sasa mwalimu, hawa nao mpaka watashiriki hawa sasa.
Naam.
Sasa sikilizeni na nyinyi, si mnaona vile amefanya kimaandiko eh? Sasa msikilize pale. Soma andiko ya Biblia hiyo. 4 ndio.
8:4. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Naye Ezra, huyu ndio Ezra wa mfano, sio Ezra wa kweli, Ezra wa mfano, sawa eh?
Hata huyu kameramani akona mimbari yake huko.
Ndio.
Inasema akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye akasimama Matisia
Ezra akasimama. Asante. Endelea. Nani? Karibu naye akasimama nani? Harakisha. Karibu naye hapo, tengeneza safu hapo. Hapo.
na Shema na Anaya,
Ndio. Wewe Shema yuko wapi? Mbona sijaona Shema?
Shema na Anaya.
Ndio.
Inaendelea, wanakuja au na Uria na Hilikia na Maseya
Wanakuja. Uria yuko wapi? Ilikia yuko wapi? Aya, wamekaa hawaji.
mkono wake wa kuume.
Hawaji.
Hawaje wagawanye,
Wacha tuseme ni wachache.
wanaweza kuisha.
Sasa hao wanaweza kuisha. Waislamu hapa ni wachache kweli kweli. Wengine tunaambiwa wameenda kwenye biashara zao, lakini alhamdulillah kama kuna biashara hata wafanye, alafu wapate faida, alhamdulillah Uislamu utaendelea vizuri. Unaona sasa eh? Tunaambiwa haya akasimama mkono wa nini?
Wa kuume
Wewe njoo. Yani mkono wa kuume ni kama right huku eh? Lakini huku akienda ataingia barabarani. Kwa hivyo tuwaelewe tu hivyo eh?
wagawanye.
Tutawagawanya, simama hapa katikati yao.
Inasema
Ndio hapo hapo hapo. Hapo tu, hapo.
mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto
Ndio. Yaani mkono wa kushoto ni huku, ndio.
Pedaya
Yaani tuseme huu ni Pedaya wa mfano, Mishaeli na Malkia na Hashumu, Asbadani.
na Mishaeli na Malikia na Hashumu, Ashbadani na Zekaria.
Asante.
Wameisha. Inaendelea. Ezra
Huyu Ezra wetu wa mfano akafanya nini?
akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Akakifungua. Ukisikia kufungua, kuhuguria, yani higura. Yani sisi katika hapa kuna mtoto wa Kiislamu eh?
Anajua kusoma Qurani huyo? Huyu mtoto anajua Qurani? Anaogopa. Hakuna mtoto wa kiume hapa. Hakuna. Nataka mtoto mdogo kabisa hivi anajua Qurani. Hakuna.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Na hapo Kumbe ukisoma ile Al-Fatiha msikitini, unajua lazima usome Fatiha kwanza. Muislamu akisali lazima kwanza asome Al-Fatiha, sura ya kwanza ya Qur'an. Akishafika pale wala dhalin, Waislamu wanasema nini msomaji?
Ezra Ezra akamuhimidi Bwana
Yaani ukisikia kuhimidi ni ile takbir. Akasema nini?
Mungu mkuu.
Mungu mkubwa Kiarabu msikitini mnasemaje?
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Kama vile nilisema kwenye adhana, nasema gaini munene, gaini munene, Mungu ni mkuu ama Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar. Endelea.
Inasema na watu wote
Ndio. Na watu wote sasa hawa hawa baada ya kwamba amesoma ile Fatiha wakafanya nini?
wakaitika amin, amin.
Wakaitika aje? Na hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo msikitini. Hii ni Biblia hii inayofundisha Uislamu, yaani huu ndio Uislamu kabisa, bila kuongeza wala kupunguza. Ukija msikitini, imamu akimaliza kusoma ile suratul Fatiha, akifika pale wala dhalin, wanasema wote amin. Unaona eh? Naomba kama uende utoe betri moja pale mbele, uletee betri ya maiki. Baba, baada ya hapo wameitikia, kuliendeleaje?
Mwanangu, Inaendelea, inasema pamoja na kuinua mikono yao, kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Ndio. Allahu Akbar. Kisha wakafanya nini?
Baada ya kuinua mikono yao
Ndio. Nimuiname. Haya, hawa wananiangalia. Wakafanya nini?
wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana.
Sami Allahu liman hamida. Wakafanya nini? Allahu Akbar. Wakafanya nini?
Wakamsujudu Bwana.
Imamu wa huyu imamu wangu huyu, yaani maamuma washasujudu.
Yeye bado yuko nyuma.
Inukeni, inukeni. Hii ni Biblia hii tunasoma hapa. Waislamu, hii ni Biblia. Naomba mrudi huko. Naomba mrudi huko. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Angalia usije kaanguka hapo, kuna jiwe eh? Simameni hapo. Msiende mbali. Hapo hapo sawa. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Na Waislamu wanapokuwa pale msikitini, wao humwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, gayumwe. Na Waislamu wana kibla. Hebu kwanza Qur'ani sura ya pili aya 144.
Basi tutageuza kwenye kibla ukipendacho.
Enda hapo moja kwa moja kwenye elekeza uso wako.
Basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba.
Yaani basi unaambiwa elekeza uso wako katika msikiti mtakatifu wa, yaani ukisikia kwa Kiarabu kibla ni sehemu ya kuelekeza uso wako wakati wa maombi, ndio nini?
Al-Kaaba. Na popote mtakapokuwa,
Yani na popote, anywhere ama popote o haria hothe mulikoragwo, kama iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, ni Tanzania, ni Marekani, China, si Europa, Brazil, wapi, yaani popote pale mtakapokuwa mfanye nini?
zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo.
Sasa hebu kwanza mmoja aje hapa. Sasa hivi Mount Kenya iko wapi?
Sijui Mount Kenya.
Aya. Naonekana wewe ni mgeni hapa. Mount Kenya iko huku. Wazee wetu wa zamani walikuwa wakiabudu wanaelekea wapi, msomaji wangu?
Mount Kenya na huko
Kumbe walikuwa wanajua kuna kibla huku.
ni huko
Walikuwa wanaelekea Maka, lakini tunaambiwa eti ni Mount Kenya. Sasa hapa Qur'ani ikasema na popote mlipo mwelekeze nyuso zenu wapi?
Huko uliko msikiti huo.
Walkaba imamu pale kidogo. Sasa mwalimu, katika Biblia je, kuna amri ya kuelekeza nyuso au kila mtu afanye anavyotaka?
Naam.
Nisomee katika Kumbukumbu la Taurati 12:5.
12 5
Gucokerithia Maathani 12:5.
Inasema sijui kama Paulo anaandika.
Ndio. Alafu leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupenda kabisa. Hakuna mvua.
Bwana neema.
Ndio.
Lakini Biblia inasema hivi sasa katika Kumbukumbu la Torati 12:5, lakini
mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu hada haria Ngai mwene hinya wothe agathura ri harĩ ndũrĩrĩ cianyu ciothe rĩ.
katika kabila zenu zote,
Yaani kabila ukisikia hapo mpaka Mjaluo yuko, Mkikuyu, Mkalenjini, ukienda Uganda kuna Waganda, kuna sijui nani, wote kabila zenu zote, mpaka wazungu wana makabila yao. Ndio
apaweke jina lake,
apaweke jina lake, ndio ndio
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo
hapo, yani elekezeni nyuso zenu hapo.
hapo,
Baada nawe baada ya subiri kidogo, yani nawe baada ya kuelekeza nyuso, baada ya kuelekeza uso wako hapo, ndio ufanye nini?
nawe wende huko.
Nawe uende huko. Ndio maana Waislamu wanaenda hija, wanaenda haji, sio kuelekeza nyuso tu, lakini ikifika wakati wa hija Waislamu wanaenda huko. Wakienda wanaenda kufanya nini? Soma, maliza andiko hapo.
Inaendelea inasema, nawe uende huko,
Ndio huko, ndio pelekeni.
pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Yani ndio unasikia wakati wa Idi sasa hapo, baada ya watu kwamba wamesimama kule katika mlima wa Bwana, atakuja kuangalia hapo, wakienda pale Arafa, wakimaliza ile shughuli yote ya hija, Waislamu huchinja, tunasherehekea sikukuu inaitwa Idi. Sikukuu ya nini?
Hivi
Idi. Yaani hata tuko Waislamu utaona msikitini pia tunawakaribisha, huwa tunawaalika waje tule nyama pamoja. Sasa hiyo ni Biblia. Endelea, malizia kabisa.
zaka zenu
Na zaka ndo unaingia Waislamu wengine watu wana zaka kabisa, ndio.
na sadaka za kuinua na mikono yenu.
Yaani ukisikia na sadaka za kuinuliwa mikono, unajua kila maarufu ni katika Uislamu ni sadaka. Sasa hii ni zile takbira Waislamu nao huwa wanapiga kule, labbaik allahumma labbaik, yaani kuinua mikono huku wakipiga na takbira kabisa, ndio hiyo unasikia sadaka za kuinuliwa. Katika kitabu cha kuangalia katika Kumbukumbu la Torati 23, ndio.
23:10 inasema, ikiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara kwa ajili yaliyomtokea usiku,
Naam. Kwa nini? Yaani kile kimemtoka, ndio.
na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo, lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Ndio. Safi. Afanye nini? Lazima uoge maji. Yaani hapa kile kimtoka mtu kimejumlishwa hapa. Kuna kuingiliana, watu wakubwa wanajua. Kuna kinachomtoka mtu. Inatakiwa uoge nini?
Maji.
Maji. Sasa huku wenyewe baridi hii mimi sielewi kwa sababu tangu nije hapa natetemeka kama nini. Sasa pili, unaambiwa hata wewe ndio umeenda, ukianza 9 hapo unaambiwa ukitaka kwenda kujisaidia uwe na jembe. Ndio hapo ikaja mpaka mambo ya maji.
Ufukie.
Sasa twende kwa Ibrania 9:10. Ndugu yetu anatumia tishu.
Anatumia tisho.
Tishu sasa unasafisha au unapaka?
Anaongeza
Wewe umewahi kusikia gari chafu inapelekwa bosi, hata kama yeye ni milionea, huwezi kununua tishu 200 useme hii gari yangu futeni iwe safi. Lazima upeleke car wash, maji. Sasa wewe unaona unatumia tishu. Kwa mfano asubuhi umeamkia mkate na Blue Band, alafu saa 4 umeenda haja, ile Blue Band unajua ni yellow, unapaka fia. Nafika saa 6
karatasi nayo inakuwa na blue band, usisahau.
umepiga nani? Umepiga ugali wako na mrenda ama na sukuma wiki. Ukienda kule unatoa green unapaka pia, unaongeza kwenye yellow. Alafu tena umekula matunda yale ya nani inaitwa tunasema avocado.
Avocado.
Alafu avocado na sukuma wiki ni green.
Oh, kweli.
Kuna matunda mengine kule kwetu mekundu, beetroot. Alafu unaongeza ile red pale fia.
Ya.
Hivyo ukiona rangi hizi zote hizi zinaenda namna hii fia fia fia. Inaitwaje hiyo baba? Mkogabura.
Mkongabura.
Wewe ukiona mkogabura kuna mvua hapo tena.
Una rangi ngapi? Hakuna.
Ndio maana watu hata unaenda kwa Mungu ukiwa mchafu, ndio maana Mungu anakataa kusikia maombi yako.
Hawezi kubali. Yaani wewe Kuna kizuizi ya kufanya mvua isinyeshe alafu mvua inyeshe.
Baba, sasa ili mambo haya tumesikia ya kula sukuma wiki na nini na nini, yote ni sheria ndiyo.
Mwanangu.
Mungu anasemaje katika 9:10 kitabu cha Waebrania?
Waebrania 9:10 inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu vyakula.
Ndiyo. Naam. Kwa kuwa ndiyo. Kama vile mkimo ambayo inakuwa green imetengenezwa na dhafai, ile ya green
Bana hiyo mkimo. Alafu iko na tumaini na matumbo kidogo.
Ndiyo. Na nini?
Vyakula na vinywaji.
Na vinywaji kama vile kuku, kuna sehemu ya maziwa, unaweza kunywa juice, unaweza kunywa maji, chai, kila kitu. Ndio.
Na kutawaza kwingine kwingine.
Kumbe kama vile tulisikia Yesu akitawadha kule na wanafunzi wake, baada ya kula na kunywa na kwenda haja, unaambiwa tawadha nini?
Kwingine na kwingine.
Kwingine. Hii ni Biblia baba, hii sio Qur'ani.
Yaani hapo wewe tumia akili. Kwingine na kwingine.
Na kwingine. Alafu ndio maana unajua hata kama ni kuna wanawake pia wengi ambao wanatumia tissue. Anakimbia kule msalani anakwenda na tissue. Tissue yenyewe ukipaka kwenye meza, hiyo siku na mvua, jaribu kuja kufuta hiyo meza na tissue, inapasuka pasuka, inachanika chanika, inakuwa kama matope.
Inakuwa unga Bwana ndio
Sasa wewe umeenda haja, unatumia tissue, inakatika, unachacha zile chembe chembe kule.
anaanza
Baba we, kuanzia saa asubuhi saa 12 umeenda kazi mpaka jioni unarudi kwa mzee wako ukiwa umetumia tishu mara 10 kwa siku.
kwa siku.
Hapo kuna amani?
Alafu umekula nini, tumbo ikaharibika. Hakuna amani, na zaidi ya hiyo umezalisha ugonjwa.
Subutu. Subutu. Usafi tunaambiwa katika mafundisho ya dini zote, kama ni Uislamu tunaambiwa alislam nadhifu, si ndio? Uislamu ni usafi. Ndugu zetu wa Kristo nao wanatuambia cleanliness is second to godliness, yaani utheru wake kuma hali witigiri ngai. Kwa hivyo lazima ndugu yetu Mokorino ndiye ameuliza hili swali, kwa nini Waislamu mkienda chooni mnatumia maji?
Maji.
Ni Biblia na Qur'an ndio zimesema, vitabu vyote, manabii wote walikuwa wanatumia maji.
Sasa mimi nashindwa kitu kimoja tu. Wacha sasa hivi wameleta hizi nini zile za kuvalisha valisha watoto.
Pampers na diaper, yani diaper.
Zamani mtoto ndiye amejisaidia. Alafu nape utaipanguza na karatasi.
Wapi maji?
Ndio ilikuwa nini?
Na tumesema hata kama wewe ni bilionea na gari lako ni very expensive, huwezi tembeza hapa kwenye matope, mwisho uende ununue tishu 50 eti gari lifutwe liwe safi.
Huwezi peleka, haiwezi ng'ara.
Lazima upeleke gari car wash. Umenipata baba eh?
Kabisa.
Nafikiri amenielewa pia na yule mwingine ambaye alikuwa hajauliza swali. Swali lingine,
Kabisa. Ndugu zangu wa hapa kibinadamu wa hapa sehemu ya engineer, inaitwa engineer eh? Sio, unanielewa?
sijui ilikuwa kuwaje ikaitwa engineer.
Hapo ndo sijaelewaga bado, tutahoji.
Ukipita huko mbele tena kuna machinery.
Kuna machinery na kuna engineer, tutahoji. Kwa hiyo sisi ni marafiki zenu, ni ndugu zenu, na bado ni wageni hapa.